Mangwair, jina kamili anaitwa Albert Kenneth Mangwair. Alizaliwa tarehe 16 Novemba mwaka 1982 huko mkoani Mbeya, Tanzania. Kiasili ni mtu wa Ruvuma, yaani ni Mngoni, lakini alizaliwa mjini Mbeya na akiwa na umri wa miaka 5 familia yake ilihamia mkoani Morogoro. Ngwair alipata au kuanza masomo yake ya msingi huko mkoani Morogoro na ndipo alipopata uhamisho darasa la 5 kuhamia na kwenda Dodoma, ambako aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlima. Kisha Mungu si Asumani, baadaye shule ya sekondari Mazengo na chuo cha ufundi cha Mazengo. Katika ngazi ya familia, yeye ni mtoto wa mwisho katika watoto 10 na kwa mama akiwa ni mtoto wa 6. Albert Mangwair ni msanii ambaye alijulikana kwa kaiba nyingi hapa Tanzania. Lakini kikweli Ngwair baada ya kumaliza katika shule ya Majengo, Ngwair alikuwa akiishi Dar es Salaam, Tanzania, ambako alikutana na mahiri na mtayarishaji wa mziki P-Funk Majani na kuanza kazi zake rasmi za kurekodi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 ambako alitoa kibao cha kwanza kinachoitwa Geto Langu. Wimbo huo ulimpa umaarufu mkubwa sana na watu kuanza kufungua nyoyo zao kwa kusikiza jina la Albert Mangwair. Mangwair pia aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Award kama mwana hip hop bora wa mwaka 2005. Mwaka 2007 akatoka na wimbo wake mpya ambao aliuita Kimya Kimya, na wengi walikuwa wakipenda matamshi yake, na mimi nilikuwa ni moja ya watu ambaye niliwahi kusikia kipande kidogo au kama si nyimbo nzima ikiimba acha niende nyumbani nikachenji nguo kimya kimya. Ni moja ambayo ya kauli iliwaingia na kuwapagawisha wengi. Licha ya kufanya nyimbo nyingi na zilizotamba kwa wakati mkubwa, pia Ngwair alishawahi kutoa nyimbo ambayo ilitamba sana ikiitwa Jina la Washamba. Albert Mangwair alikuwa ni mmoja wa wasanii waasisi wa ngoma za hip hop, na kipindi anafanya aliwainua wasanii wengi. Hapa nikizungumzia Daz Baba, J Mo, Mchizi Moxie, Chemba Squad, Noah, TID, Feruzi, Chidi Benz na Dark Master, Dully Sykes bila kumsahau. Ndipo historia yake ya mziki ikatakapaa kwa mioyo na wasanii wakubwa. Ngwair alikuwa ni moja ya watu aliwainua wasanii wengi, wengine wakimfananisha kama mfalme wa bongo hip hop hapa Tanzania. Lakini mnamo Mei 28 mwaka 2013 ndipo historia na macho ya wengi na masikio yalipotamati kushika kauli au taarifa kuhusu Ngwair. Licha ya mazuri mengi ya kuwainua wasanii kama Daz Baba, J Mo, Mchizi Moxie, Chemba Squad, Noah, TID, Feruzi, Mwana FA, Chidi Benz, Mgeleka, Dark Master, Sipwa na Dully. Lakini hili ni moja ya baya la Albert Mangwair. Taarifa zake za kufariki kwake zilisikika mnamo tarehe 28, lakini kubwa, licha ya umaarufu wake mzito na ukubwa wa ali kubwa, lakini alikuwa akijihusisha na madawa ya kulevya. Ndipo taarifa zilisikika kuwa Albert Mangwair yuko South Africa akiwa na hali mbaya, lakini kubwa ni ubebaji wa madawa ya kulevya uliopitiliza. Inaaminika kifo chake kilisababishwa na kupasuka kwa kete ndani ya tumbo lake. Albert Mangwair aliingia katika skendo hiyo au slogan hiyo kutokana na biashara hiyo ikisadikika kuwa alikuwa akifanya muda mrefu, na ndipo umauti ukamkuta. Hakika si kila mwenye mazuri akosi mabaya, na hii ni historia fupi kuhusu Albert Mangwair, wengi wakimwona kama muasisi wa hip hop hapa Tanzania, lakini kubwa ili ni moja ya baya lake ambalo alikuwa nalo. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian.